Mimi sio msanii, ila mimi napenda muziki. Na unapokuwa kiongozi lazima ubadilike kulingana na mazingira. Huwezi ukawa dynamic. Ukienda kwa wachungaji basi unahubiri kidogo. Ukienda msikitini basi utafanya swala kidogo. Ukienda kwa vijana utaangalia hao vijana wanapenda nini, utafanya mambo ya vijana kidogo. Kwa hiyo hatupaswi kuwa static, lazima tubadilike. Kwa hiyo nilipoenda Arusha mwaka 2020 kama mkuu wa wilaya, niliona generation ya Arusha ni ya hip hop zaidi. Kwa hiyo na mimi ikabidi nijifunze kuwa mwana hip hop. Ndio maana nikawa nafanya yale mambo, mnyenyekevu, mchapakazi, kazi iendelee. Mwadilifu, madhubuti, kazi iendelee. Na mpole, mcha Mungu, kazi iendelee. Anayechukia ufisadi, kazi iendelee. Huyo ni Dr. Samia Suluhu nani? Hassan. Lakini tukaenda mbali, tukawa tunasema Watanzania tunakuamini, hatuna shaka nawe, kazi kubwa umefanya, popote taungana nawe, mama wa taifa, Mwenyezi Mungu awe nawe, umesema kazi iendelee, Watanzania tuko nawe. Ukimzingua tunakuzingua, kazi iendelee. Hili taifa lako mama, tuomba litetee. Uzuri umesimama, hata maneno akuletee. Mwenyezi Mungu akulinde, Tanzania iendelee. Piga makofi kwa chama, hatuhofi kwa mama, ameonyesha uongozi, hatuhofi lawama. Tulianza kutamba, tukasimama na mama, na sasa tunakimbia hata ifike kiama. Lengo ni nini? Ni kutuma message kwamba rais amefanya kazi. Kama kuna watu wanaimba nyimbo za kawaida, tunaweza tukamwimbia rais, tukaimbia nchi yetu, tukaimbia chochote. Kuna watu wanaimbia mpaka wapenzi wao na kadhalika. Kwa hiyo ni katika kuangalia vijana wetu wanapenda nini. Kwa hiyo swala la vipaji tutaviendeleza. Na mimi ni muumini kwamba muziki sio dhambi. Muziki ni ajira, vipaji ni ajira, kuigiza ni ajira. Ndio maana kina Diamond Platnumz ni mabilionea kwa sababu ya vipaji. Lakini tuna jamii ambayo inaamini muziki ni uhuni, sio uhuni. Tusapoti vipaji. Arusha tutawasapoti, tutawapeleka studio, tutawaunganisha na wasanii ili watengeneze fedha za kuweza kusaidia familia zao, lakini pia waweze kulipa kodi ndani ya nchi, kwa sababu wasanii pia wanaingiza pato la taifa kupitia kazi yao ya sanaa. Kwa hiyo tutaviendeleza vipaji.